So if you want to access the book,
Kwa hivyo ukitaka kukifikia kitabu, kitabu kimo ndani ya mwanadamu.
the book is in a man. You've got to accept a man.
Lazima umkubali mwanadamu, maana kitabu
Because the book is not coming with an angel.
hakiji na malaika,
The book is coming with a man.
kitabu kinakuja na mwanadamu.
That's the seriousness of the matter.
Huko ndio kumaanisha kwa jambo hili.
The reason why Israel cannot accept the scroll
Sababu kwa nini Israeli hawezi kubali gombo
is because it's not an angel.
ni kwa sababu sio malaika,
It's our brother Ezekiel.
ni ndugu yetu Ezekieli.
How can Ezekiel talk about a book we cannot see?
Ezekieli anawezaje kunena kuhusu kitabu ambacho hatuoni?
How can we accept it?
Tunaweza kikubali namna gani?
Their hearts were hard.
Mioyo yao ilikuwa migumu.
And in this day also, of the people of a strange language,
Na katika siku hii pia, kwa watu wa lugha ya kigeni na maneno magumu,
of a hard speech, God has sent one like unto Ezekiel,
Mungu amemtuma mmoja kama Ezekieli, mtu aliye na kitabu, lakini kitabu hakiko nje, kitabu kiko ndani.
a man with a book. But the book is not on the outside. The book is in the inside. And for you to access the book, you must access the man.
Na kwako kukifikia kitabu, lazima umfikie mtu huyu, lazima umkubali mtu huyu.
You must accept the man. It's a rock of offense.
Ni jiwe la kujikwaa.
In the book of Psalms, and when God talks about the rock of offense,
Na vitabu vya katika kitabu cha Zaburi ambapo Mungu anazungumza kuhusu jiwe la kujikwaa,
how he took them out of Egypt, but they failed to enter in
vile aliwatoa Misri lakini wakakosa kuingia ndani,
because God placed before them
maana Mungu aliweka mbele yao jiwe la kujikwaa.
a rock of offense. The rock of offense was Moses.
Jiwe hili la kujikwaa alikuwa ni Musa.
Moses, who comes and teaches them the laws of marriage and divorce.
Musa ambaye anakuja na kuwafunza sheria za ndoa na talaka.
And yet he himself has married an Ethiopian woman.
Na hata hivyo yeye mwenyewe ameoa mwanamke wa Ethiopia,
He has married a black woman, Zipporah, until they ask the question, does God only speak through you?
amemuoa mwanamke mweusi Sipora, hadi wakauliza swali, je, Mungu unena tu kukupitia wewe?
Is Moses the only mouthpiece of God?
Je, Musa tu ndio kinywa cha Mungu?
How come if he's the mouthpiece of God, he can't see his own mistake?
Inawezekanaje kama yeye ndio kinywa cha Mungu, yeye haoni makosa yake mwenyewe?
Zipporah is not of the house of Israel.
Sipora sio wa nyumba ya Israeli.
Can you say amen?
Sema amina.
He was the rock of offense.
Alikuwa ni jiwe la kujikwaa.
God not find somebody who could speak eloquently?
Je, Mungu hakupata mtu ambaye angemzungumza vizuri?
Could God not find a man who speaks without making mistakes?
Je, Mungu hangepata mtu anayenena bila kufanya makosa?
He has to stammer.
Lazima awe kigumizi.
A service that's supposed to take 10 minutes.
Na ibada inachukua kama dakika 10.
When Moses is on the pulpit, we know we are in there for 1 hour, 30 minutes.
Wakati Musa yuko mibarani, ibada ambayo inapaswa kuchukua dakika 10, Musa akiwa mibarani tunajua itachukua lisali moja.
Hey, God, can something not be done?
Je, Mungu hakuna kitu kinaweza fanyika?
God had to use Moses.
Mungu ilimbidi atumie Musa.
He was not a fast walker.
Hakuwa mtembezi wa haraka haraka, alikuwa miaka 80.
He was 80 years old. We need to get to the promised land in time.
Lazima tunataka tufike nchi ya ahadi katika wakati.
God not find an energetic leader?
Je, Mungu angepata kiongozi mwenye nguvu?
No, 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 no.
Hapana, hapana.
Hapana, hapana, hapana.
No, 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 no.
He will be a rock of offense.
Atakuwa jiwe la kujikwaa.
And yet is God's chosen vessel.
Na hata hivyo ni chombo kilichochaguliwa na Mungu.
To doubt, to receive the message, you had to receive Moses.
Kukubali ujumbe, lazima umkubali Musa.
Can you say amen?
Sema amina.
They perished in the wilderness because they could not receive the message.
Walikufa jangwani kwa sababu hawangepokea ujumbe,
And the message and the messenger are one.
na ujumbe na mjumbe ni kitu kimoja.
Are you hearing what we're saying?
Nasikia kile nasema?
That's what's happening today.
Hiyo ndio inafanyika leo.
All these movements,
Mimi, vikundi vyote watu wanainuka wakikosoa ujumbe.
people rising, criticizing the message. It's not the message they really have a problem with.
Sio ujumbe ambao wako na shida nao.
Go listen to their preaching.
Enda usikize mahubiri yao, bado wananena kama waaminio wa ujumbe, wanasalimiana kama waaminio wa ujumbe.
They still talk like message believers. They still greet one another like message believers. Even when they want to criticize the message,
Hata wanapotaka kukosoa ujumbe
they will still say, come out of here, my people.
bado wanasema tokeni kwake watu wake.
Where did they hear this language?
Walisikia wapi mambo haya?
They are using the message to criticize the message because they could not accept the rock of offense.
Wanatumia ujumbe kukosoa ujumbe kwa sababu hawangekubali hili jiwe la kujikwaa.
And that is God's methodology in every age, even in this church.
Na hiyo ndiyo mbinu ya Mungu katika kila kizazi, hata katika kanisa hili.
God uses that methodology.
Mungu anatumia mbinu hiyo.
Many of